Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen Kaveta. And for the returning subscribers, thank you so much. And if you're new here, make sure you subscribe. Guys, kuko hivi. Ngoja hata nicheke kwanza before hata nitoe message. Ni juzi tu, hata si juzi, ni jana ama ni juzi kwa WhatsApp. Of course it's Senior Dave uko na WhatsApp group ya mafans. So nikiingia WhatsApp group ya mafans nikakutana na message ya Senior Dave. I was like, what? Huyu ni Senior Dave wa kawaida. Kuna fan alikuwa amemwambia atoe dhabihu na aweze kusikia sauti ya mtume kule, ile sauti ilinena mtume Elijah, ule wa nani? Ule wa Director J. So kitu Dave aliona anaweza reply, alisema yeye anaamini Mungu hawezi sikiza mambo na nini mitume, yeye hajui mitume ni nini, warudi nini, warudi makaburini. Ai. Sasa kukakuwa na mixed reaction. Kuna wengine walikuwa wanasema yes, kuna wengine walikuwa wanasema hiyo ni mchezo uko nayo, lazima utoe dhabihu, lazima usikize mtume nini nini, utachapwa, vitu kama hizo. So ikawa ni kama vurugu, watu wenye waendangi kule WhatsApp group ikawa ni kama wanavurutana, na ilikuwa serious, serious discussion. Then ikafika mahali kuna huyu demu anajiita nani, ni Hana ama ni nani? Kuna huyu dem alikasirika, I think alikuwa admin. Huyu dem alikasirika na Dave na aliblock Dave. Aliblock Dave na akaleft WhatsApp group. That's why mliona jana kwa live akiingia alisema mtafute huyo dem anaitwa Miriam. Miriam. Alisema mtafute huyo dem anaitwa Miriam, mwambie he's very sorry, hakuwa anaelewa mambo na mitume nini nini, pole, vitu kama hizo, arudi WhatsApp, arudi kwa group. Sawa, ikaisha hivyo. Sasa leo sijui hata nacheka nini. Sasa walikuwa wamelala guys. Kwanza niulize, kwani wanalalanga kwa studio? Venye wana window hivi vyote bado wanalala kwa studio? Anyway, sasa hii yote amekataa mitume, ameongea venye ameongea toka mwanzo. Kina Riaga alikuwa anamwambia fanya hivi na hivi, alikuwa anasema ajui mitume. Wakaenda mpaka Mombasa, mtume akatokezea wakiwa wawili, alikuwa Riaga na Collins. Akakataa, akasema hii ni mchezo, hii ni nini, akakataa. Ile mission ilikuwa ya nani? Ya kuua Ngoko Wangoli. Akakataa na akatoka huko, akaacha kina Riaga wakiwa Mombasa. Mafans wakakasirika, wengine wakafurahia. Sasa leo mtu anaamka anakutana sasa na kamera yake imecapture mtume. Then Mungu ni wa ajabu. Badala hata angechoose mtu mwingine ama angechoose yeye mwenyewe, akaona nitachukua mfanyikazi wako. And this is the reason why Elvis alichaguliwa kwa watu wote. Team Senior Dave ni wengi. Mungu akaamua kuchagua Elvis. Mnajua ni kwa nini amechagua Elvis? Kitu ya kwanza, Elvis anakuanga prayer warrior. Upande wa maombi Elvis ako sawa. Akiamua kuomba, hata last time akikuwa kidnap, he was like, what? Umekidnap Elvis. Then kuna wakati huyu Elvis bado akiwa kwa maombi, kuna sauti ya Mungu ilikuwa inanena ndani yake. Watu wakiwa kwa nini, tukiwa live, wakimwambia aondoke aende mission, kitu kama hiyo, nini, afuate sauti. Watu wakasema Elvis atakuwa mitume, wengine wanasema hii ni drama, hii ni ujinga, hii ni content, hii ni script. Anyway, penye tumefika sasa, Elvis ni mtume. The reason being, he's a prayer warrior. He's a prayer warrior by the way. Elvis si mchache kwa maombi, na akiamua kuomba anakuanga na ile neema, azina anakuanga na breakthrough ya maombi. That's why Mungu alimchagua yeye. Hata mnaona wakati alisikia sauti, kitu ya kwanza alikuwa ameshikanisha viti pamoja na amelala. Mliona alikuwa amelalia nini? Bible. So kama unajua wewe ukwangi prayerful, vitu zitakuwa zinafanyikanga kwa background. Hakuna siku utajua, hakuna siku utasikia hata ndoto, hakuna siku hata utasikia sauti. Na ni juzi tu nilikuja hapa nikasema, ni juzi tu nikisema nimeonesha, niliona vision nikiona Senior Dave akiwa na gari ya grey inakaa Mercedes Benz, na alikuwa na Bible mkononi na alikuwa na furaha ya ajabu. Hiyo ni picha tu niliona, haikukuwa video. Na alikuwa amefurahi kabisa, yani alikuwa na furaha ya ajabu. So nika explain vizuri, nikaeleza Bible ina maana yake, of course hiyo ni utumishi. Then gari bado katika ulimwengu wa kiroho spiritually, gari ni huduma na bado gari ni mali. Then furaha ni kitu ya amani. Hata malaika wanakaa pale, kuna amani na kuna furaha.
Haijachukua muda, hata wiki haijaisha, Mungu ashaanza kujireveal. So ameona hatatumia Dave, juu Dave ndiye ako kwa ground. Naona si ati Dave haizi tumika. Dave ako na neema ya Mwenyezi Mungu. Dave ako na kibali, ako na neema. Anaweza kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu na si ati atakuwa. Kazi yenye anafanya hii yote Mungu anaona anamguza. Umeona choose Elvis. Na kama hatasikia guys, ambieni Dave aenda watch Team Riaga. Awaulize, ukisiposikia ukipuuza sauti ya mtume kunaendanga aje? Jua watu wanakulanga viboko. Wakisema mission ni mission, pesa ikue isikue, wanatandikwanga viboko. So they have to go. Hata kama ni kuchelewa, atakangi kuelewa mambo na mitume. Then kuna hao wengine wanaitwa Raf, the Raf Show. Kuna huyu mtume anatumia mwili wa Mark. Anaitwa mtume nani? Mtume Michael. We, but huyo Elvis naona ni kama atakaa mpole kidogo. Kama kweli wangeachilia mtume kama ule wa Michael, ule Michael ule anakuanga kwa Raf, ule anachapananga kila siku. Hata nakumbuka nilitype kule nikasema guy, aki huyu mtume anakuanga na vita, kwani anamkianga ugali na omena asubuhi, ama anakaa Mluya ama ni Mjaluo? Anyway, I'm sorry niliongea vibaya kwa mtume. Mtume, mimi usinikujie. Then guys, kuna shida hapa moja. Kuna mafans bado waamini. Kuna wengine wanasema hii ni acting, hii ni script, hii ni nini. Guys, kama kuna mtu anaitwanishwa na Mungu, na kama kuna kitu inaitwanishwa na Mungu as in mtume, apostle ni nini, usiwahi ongelelea, maana kichapo utapokea ni kibaya. Hata kama hujui ni nini inaendelea, you just watch. Watch na usicomment vibaya, maana utapokea viboko, utapokea adhabu, au utajua venye kutaenda. Mungu anafanyanga kazi na njia mingi. Kumbuka amesema aje, huyu mtume amesema hiyo dhabihu watoe, na wakitoa hii dhabihu washikane na Apostle Joshua, waende mpaka Zanzibar kule territory ya uganga iko Mavingumu. Anaaminia Apostle, Apostle ni mtumishi wake. Wajasema mtu mwingine. Kuna comment section watu wanashinda wanasema Pastor Prince, Pastor Nancy, Pastor nani. Guys, ikifika ni dhabihu imefika, msiconfuse Dave. Maana mafans ndio mara mingi wana confuse Dave, wanashinda wanamwambia enda kwa pastor fulani, enda kwa pastor fulani, usitoe dhabihu, sijui nini nini. Hiyo dhabihu amesema atoe, walitolea Fred. So watoe for ya the rest. Kila mtu lazima atolewe dhabihu. Na ile Fred mliona alifanya ilikuwa uwawe kama Obanda. Obanda sahii ame rest in peace. Anaozea kwa maji. Fred angekuwa anaozea kwa maji, lakini dhabihu ilimpigania. So kitu yenye iko hapa ni sasa watoe dhabihu. Wakiingia live guys, tusiwaangushe. Kama unajua uko na 20, hata 10, imagine watu 10 wakitoa 10 10, hiyo ni so. Pesa zenye watu watakuwa wamechanga zote, hiyo so ndio itatoa hizo pesa kwa M-Pesa. So guys, tuwashike kwa maombi, tuwashike na imani, tuwashikilie na imani. Guys, we really thank God. Na kama unaendelea kushuku sauti ya Mungu, you continue. Maana huwezi elewa mambo na kiroho inakuanga aje. Ni wachache wataelewa. Kama uelewi, shauri yako. Na kama unajua uelewi, basi tulia. We watch, usiongee vibaya, maana utapokea kichapo. Siku nzuri. Wamesema aje, kama Dave atakuwa anahitaji usaidizi wa mtume, basi apige magoti aombe, atakuwa anakuja. Na kwa kina Riaga mnaonanga anakuja. So watu wanashinda kusema ati sijui mitume ni nini. Guys, kama unajua unaamini Mungu, mbona uende church? Kama unajua unaamini Mungu, mbona uamini pastor? Mbona uhitaji pastor? Mbona uhitaji evangelist? Kama unaamini Mungu, mbona uhitaji father? So father, mitume ni nini, wote ni hao ni wafanyikazi wa Mungu. Wako katika, ni kama shule, kila shule iko na mwalimu na kila mwalimu ako na kazi yake. That's the work of the Holy Spirit. Kuna mitume, kuna apostle, kuna evangelist, Na wote wako na kazi yao na unafanya kazi ya Mungu. That's why unaona kuna shule tofauti, kuna shule na kuna shule inaanguka ina fail mitihani na kuna shule inapita. Ina depend na mwalimu mwenye anafunza. Kila mwalimu ako na passion yake ya kufunza, then mwingine hakuhitimu. Lakini masomo ni ile, kitabu ni ile moja tu. Masomo ni yale yale. So huwezi expect ati oh sijui nini. Hata Biblia inasema kwa shamba la Mwenyezi, shamba guys, hata kama sielewi, but wanasema shamba lina kazi mingi lakini watumishi ni wachache. Wote ni watumishi wa Mungu. Guys, don't judge. Don't judge. Kama uelewi mambo ya kiroho, wachana nayo kabisa. Itafika mahali guys, tutakuja hapa na Bible tukae chini. Mambo ya kiroho. Guys, thank you for watching.
Mi leo niko na furaha tu sana. Thank you for watching. Make sure you subscribe, make sure you like, na tuombeane, tuombee Senior Dave. Kila mmoja anaitanishwa na Senior Dave team, mafans tuko pamoja, tuwaombee. Juu mkae mkijua pia nyinyi hizo comment zenyu huwa mna type, mganga Mavingumu huwa anaziona. So pray for your friends, pray for your neighbors, pray for yourselves. Thank you so much guys, I love you.